Fanya the GBV documentary ili kuwaelimisha zaidi juu ya masuala ya sheria. Ni juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia. Tanzania yenyewe inasimama na sheria ipi juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia? Sheria ya masuala ya ubakaji, masuala ya ulawiti, lakini sheria ya masuala ya ukatili wa kijinsia Tanzania zinasemaje? Leo hii mimi nafanya hii makala juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia. Sheria madhubuti zinasemaje juu ya hayo masuala? Sheria ya Tanzania juu ya masuala ya ulawiti yako chini ya kanuni za adhabu, yani Penal Code, sura ya 16 lakini kifungu cha 154, ambapo mtu ambaye anashukiwa kutenda hilo jambo kifungo chake kinaweza kuwa cha miaka 30, lakini kama mtoto akiwa chini ya miaka 10 anaweza akafungwa kifungo cha maisha. Huo ni upande wa ulawiti. Je, katika upande wa ubakaji sheria ya Tanzania inasemaje? Nayo ipo katika kanuni za adhabu zile zile ambazo zinaitwa Penal Code, ambapo sasa zenyewe zimejikita katika kifungu cha 130 na 131, ambapo kifungu cha 130 chenyewe kimefocus kuelezea kiundani jambo la ubakaji ni nini, maana yake ni nini, mshukiwa wa kitendo cha ubakaji anakuwa amefanya nini, ambapo katika kifungu hicho sasa kimeeleza endapo mtu yoyote atafanya hicho kitendo cha kujamiana pasipokuwa na ridhaa ya kitu cha aina yoyote, basi ujue huo ni ubakaji. Lakini kuna kitu ambacho kinaitwa attempt to rape. Yawezekana mtu hajabakwa, lakini kulikuwa kuna hizo attempt to rape, bado ni kosa kisheria. Lakini sasa kifungu cha 131 chenyewe ndo kimekuja sasa kusisitiza kiundani zaidi mshukiwa ambaye anafanya hicho kitendo cha ubakaji kiundani zaidi. Je, adhabu yake ni nini? Adhabu ya mtu ambaye anabaka, naomba mnisikilize vizuri. Adhabu ya mtu ambaye anabaka, anashukiwa kufanya kitendo cha ubakaji, adhabu yake ni miaka 30. Nisiishie tu hapo katika miaka 30. Adhabu yake ni miaka 30 na kunaweza kuwepo na faini juu ya kulipa. Lakini imeenda mbali kidogo na kuzungumzia kwamba kama aliyefanyiwa hicho kitendo ni mtoto wa miaka chini ya 10, basi adhabu yake ni kifungo cha maisha. Na ndio maana ninaifanya hii makala ili kuwaelimisha zaidi zaidi na zaidi juu ya hivi vitendo vya kikatili ambavyo vinaendelea. Kumbukeni, nimezungumzia sheria ya masuala ya ulawiti, nimezungumzia sheria ya masuala ya ubakaji, lakini kuna kitu cha tatu ambacho nitapenda kukizungumzia na wote mkisikie, ni juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia. Tanzania yenyewe inasimama na sheria ipi juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia? Nimeyasema haya kwenye the GBV documentary. Mimi ninaitwa Tomic Simbeye.